Yo, mambo vipi bana? Si unajua bana, kila siku za wiki tunakuambia bana, kila siku vitu ni amazing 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 sana. By the way, leo I'm so humble to have an amazing guest bana, one of the best artists bana, Mr. OG, Mr. Khaligraph ameingia ndani wa yes. Unajua kila siku inakuwa ni mazishi bana. Inakuwaje Mr. OG?
Fiti kabisa bro, nimetulia nashukuru Mungu.
How was the flight?
The flight was okay, tulifika poa, Mungu amesaidia. Yeah.
Na, ni experience gani ambayo umeona by the way kudriviwa kutoka airport hadi kwa hoteli na dem ambaye ana drive, bro?
I mean, siwezi sema ati ni anything out of the ordinary, ni kawaida tu dem ametuchukua kutoka airport na akatuleta hoteli vizuri yani, yeah.
How do you feel kuja mtaa ambao labda ushai hustle siku moja labda hapa Watamu? Una feel vipi ukirudi, umerudi mtaani, umekuja umecheki mtaa wako, unahisi vipi labda kurudi kwa sababu unakumbuka kuna story pia ukisema pia kuna time ushai hustle hapa mtaani.
Yeah, hii kwa mtaa yangu, nishaishi hapa, but na feel poa kurudi kama mtu mwenye watu wanaangalia as a source of inspiration na motivation. Anajua Mungu alifanya mambo yake, tukatoka mahali tulikuwa na sasa tuko hapa hivi. So ni kitu fiti ukikuja area kama hii, unaonyesha wasee that hata kama umetoka hapa, ukijiaminia kwa ile shughuli unafanya, njia zinaweza funguka. So I feel poa.
Okay. Khali Cartel 4 was an amazing project. Na hiyo project ilikuchukua muda gani kutengeneza hiyo, yani hiyo idea ya video, because hiyo video ni movie bro, ilikuwaje? Hiyo idea ilikuchukua for how long?
Idea tayari nilikuwepo nayo hata kabla ni turecord ngoma. So ni kitu tayari ilikuwa kwa kichwa yangu. Kuexecute saa ingine ndio inakuwa ni shida, sababu hapa Kenya kama msanii ukitaka kufanya video mara mingi everything is against us. Kupata location, kupata kama pale unaona tunatumia bunduki, lazima tupate license. Of course they are not real guns, lakini lazima upate license kwa serikali ndio ikuruhusu kufanya kitu kama hiyo, kutengeneza zile pesa nini. So ni idea nilikuwa nimekuwa nayo of course, lakini ilinichukua at least kama after to record tulishoot hiyo video na 3 days, na ni the whole thing tuseme ilichukua kama 3 weeks. Yes.
Okay. Wasanii ambao uliwatumia ni wale ambao walikuwa washindi wa Ordinary Challenge. Mbona uliwachagua wao?
Au si mimi ndo nilichagua, au walichaguliwa na umati, na mojawapo ya zile ahadi nilikuwa nimewapea wakati tulikuwa tunafanya ile competition ni ati wale top 6 hao ndo wale tutafanya nao Khali Cartel, na hao ndo walikuwanga hapo.
Okay.
So mimi nilikuwa natimiza tu ni a promise yangu ile nilikuwa nimepromise yani, lakini walichaguliwa na watu.
Okay. Tutarajie project ngapi? Kwa sababu ulipost ukasema 2022 itakuwa ni mazishi, ukitaja ile project wale hiyo timu tu bado. Hivi tutarajie labda mtakuwa mnafanya kazi zingine bado na hiyo timu bado.
Kuna kazi zingine mingi zinakuja, in which part of the plan that I package nilikuwa nimepromise pale tukifanya Ordinary Challenge. So kila mtu yani ako na individual project inakuja, collaborations, but basically intention tu yani ni kujaribu kuwasukuma hao wote yani waweze, because kila mtu ako na talent pale, so kuwasukuma wote ili waweze kupata platform poa, ili waweze ku live their dreams.
Okay. Okay. Kuna any artist ambao labda umenotice huku labda Kilifi au Watamu ambaye unahisi labda anafanya music vizuri ungependa kufanya kazi naye?
Yeah, nimeona watu wanafanya kazi na kuna rapa fulani sijui anatoka mtaa gani, ule jamaa aliimba ile wimbo ya Mungu anaitwaje? Eh?
Oh, Tricks.
Tricks, nimeona huyo rapa, nimekuwa nikiona kazi zake mimi tatu. Sijui na I think ni wa Coast, Kilifi, yeah, so yani mtu hopefully in the coming future tunaona kama tunaweza fanya job na yeye.
Kilifi yani, Kilifi. Okay.
Yeah.
Wow, that's amazing sana. Eric Omondi amekuwa kwa issue ya kusukuma music ama kupush music kwa industry, yani ichezwe KE, muziki wa Kenya uchezwe 75%. Nikikumbuka pia kuna time pia ulikuwa umekama huko ukileta issue ya kusema kwamba muziki wa Kenya uchezwe, yani KE play KE music. Hiyo issue unaichukuliaje kwa Eric Omondi akipigania muziki wetu uchezwe 75%?
I mean, ni kila mtu anafanya ile kitu anafanya, yani yeye mwenyewe pia kuamua kufanya hivyo, yani ni kitu, I mean, we take any form of support we can get. So anyone who feels like they want to join the cause of pushing for Kenyan music to be played hapa hivi ni kitu mzuri yani. So hata yeye niliona jamaa fulani akifanya interview juzi akasema it doesn't matter the intention behind that, hata whether ni clout ama ni nini, bora anasukuma yani hiyo agenda, of which We appreciate those efforts yani. So yeye kama aliona hiyo kitu imezidi pia hivyo na akaamua achukue hiyo direction, kwa sawa.
Okay. Tukimalizia, labda ni quality gani ambayo labda OG anaangalia ili afanye na mtu kazi?
Hiyo tu ni talent. Hiyo tu ni talent. Nimefanya kazi na watu wale hawana catalog. Hata I think nilisema kama kuna msanii Kenya mwenye yuanga anafanya job na artists wengi wale bado wana come up yani without any catalog, lakini ni wako na talanta. I think Khaligraph Jones inaweza kuwa ni one of the names zenye ziko huko juu.
Okay.
Yala, probably na watu kama Major hivi pia ifanyanga hivyo. So wanga tu ni talent yani, na mtu anajituma vipi. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa na uko na everything but haujitumi venye inafaa. So unaona tu ile determination ya mtu, na hiyo ndio ina determine kama utafanya ngoma na yeye.
Okay. Leo uko Club Inclusive Watamu, tutarajie nini? Mazishi nini itakuwaje yani? Tutarajie nini?
Itakuwa tu ni mazishi. Si nyinyi mnajua ile kitu mimi hufanya.
Ehe.
Mimi siongei mingi ikifika ni mambo ya performance, mtaona tu.
Okay. Bana, nimeshukuru bana time yako sana bana. Tukutakia kila la heri, napendeza sana. Thanks bro.
Shukran sana. Thank you for having me. All the best with what you guys do.
Okay.
Yeah.